Watu wengi sana wanaota ndoto wanakimbizwa. Hizi ni ndoto mbaya, ndoto mbaya sana. Ukiota unakimbizwa, inaweza ikawa na nyoka. Nyoka anakukimbiza. Maana yake ni nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, anamwambia anampa adhabu mwanamke na anampa adhabu na nini? Mwanaume. Anampa adhabu Adam, anampa adhabu na Hawa. Anamwambia hivi, uzao wako kuanzia leo naweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka utakuuma kisigino na wewe utauponda kichwa. Maana yake ni nini? Hatua za mwanadamu kuendea kitu chochote, kuna hatua za kuendea ndoa, kuna hatua za kuendea biashara, kuna hatua za kuendea wito wako, kuna hatua za kuendea kwenye kila kitu. Kila kitu unachokiona duniani kina hatua. Sasa nyoka anapokukimbiza wewe, manake anakuzuia hatua zako. Inawezekana umeota umepata mchumba, alafu ulipopata mchumba usiku ukaanza kuota ndoto nyoka anakukimbiza anataka kuuma mguu. Manake nyoka anakuzuia wewe kwenda kuolewa. Nyoka anakuzuia wewe kufika ile hatima. Kwa hiyo huyo mtu anayeota hiyo ndoto anatakiwa aangalie huku kuna maisha ya kawaida ya mwilini nini kinaendelea kwake. Mfano, amepata frame anataka kufanya biashara labda. Usiku akaota nyoka anamkimbiza. Anataka kumuuma kwenye hatua zake. Manake nyoka anamuuma hatua zake za kuendea biashara. Hatua zake za kuendea kusudi fulani analolitarajia yeye. Kwa hiyo baada ya kuota huyu nyoka anamkimbiza, kinachotakiwa sasa huyu mtu apate msaada wa maombi. Ili huyu nyoka anayemkimbiza, anayetaka kuzuia hiyo biashara yake, anayetaka kuzuia mahusiano yake, anayetaka kuzuia kazi, asizuie lile kusudi Mungu alilolikusudia kwenye maisha yake. Na ndoto nyingine watu wanalala wanaota anafanya sana mapenzi na watu. Wengine wanaota anafanya mapenzi na watu waliokufa. Wengine wanaota anafanya mapenzi na babake, afu babake alishafariki.
Kuna watu wanaota hivyo
sana. Mwingine anaota ndoto ni kaka anaota ndoto amelala na mama yake. Hizi ndoto ni mbaya. Ubaya wa hizi ndoto unakuja vipi? Kama huyo mtu aliyokufa, Biblia inasema hakuna tena uhusiano kati ya mtu aliye hai na mtu aliyokufa.
Okay.
Kwa hiyo kama hakuna uhusiano alafu wewe unaota mtu aliyokufa huyo mtu anaota mtu amekufa anamuingilia kimwili. Maana yake roho ya yule mtu haijafa. So unajua mtu akifa mwili unakufa, roho haifi. Kwa sababu gani roho haifi? Watu wanapoenda msiba, wanapopata msiba wanasikia tunaenda kuzika mwili wa marehemu. Marehemu yuko wapi? Maana yake marehemu sio ule mwili, ule ni mwili wake. Kwa hiyo marehemu hayupo. Ambaye marehemu ni roho, ana nafsi, vinakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo huyu mtu alokufa roho yake ipo inaishi. Kwa hiyo kama roho yake inaishi, alafu huyu mtu mwingine anaota ndoto analala naye, maana yake kuna uhusiano kati ya yeye na mtu aliyokufa. Sasa kama unatembea na mtu aliyokufa kwenye ndoto, tunaanza kuzungumzia kwa yule mtu anayeota ndoto na mtu aliyokufa, sio na mtu aliye hai. Kwa hiyo kama unaota ndoto unalala na mtu na huyo mtu alishafariki, hii ndoto ni mbaya sana. Inaweza kukuzuia usiwe na mahusiano na mtu yoyote yule. Kuna watu wengi sana leo akiwa na mahusiano haya yanaharibika. Wanataka kufikia hatima kwenda ndoa, wameachana ghafla. Huyu ametaka kufikia kwenda kutolewa nani, anatolewa dina na mahari, ndoa haifanyiki. Sababu ni nini? Huyu mtu ana mahusiano katika ulimwengu wa roho. Awe mahusiano alionayo katika ulimwengu wa roho yanazuia mahusiano yaliyopo katika ulimwengu wa mwili. Rohoni kama una mahusiano, mwilini hauwezi kuwa na mahusiano, Sky. Yes, kama unaota ndoto uko na mwanaume unatembea na mwanaume, hauwezi kupata mwanaume huku wa katika ulimwengu huu kwa sababu tayari uko na mahusiano. Kwa hiyo inabidi yule mtu anayeota ndoto analala na mwanaume, awe amekufa awe yuko hai, huyu mtu ana mahusiano na mwanamume mwingine. Kwa hiyo lazima huyu mtu anayeota hizi ndoto apate neema, aombewe, ayavunje ile mahusiano ya kuni ndoto na yule mwanaume, huku ndo ataolewa. Kwa moja ya ndoto mbaya sana ni hiyo. Na moja ya ndoto mbaya sana nyingine sana, Sky, inaweza nikakueleza ni ndoto ya mtu anaota amekufa.
Okay.
Yes, kuna watu wengi wanaota ndoto amekufa. Yaani mtu yuko hai alafu anajiota ndoto amekufa. Sasa hii iko katika namna mbili. Vifo viko vya namna mbili. Kuna vifo vya kufa kiroho. Mungu alimwambia Adam, siku mkilila ili tunda hamtaishi, mtakufa. Lakini walipokula alikufa pale? Hawakufa pale pale. Adamu ameenda kufa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5, Adamu ndo anakufa. Lakini sura ya pili kwenda ya 3, Adamu ndo anakula lile tunda. Anakufa sura ya 5. Kwa nini sasa? Aliishi miaka mingi baadaye ndo akaja kufa. Alimwambia siku kila tunda maana watapoteza uhusiano yeye wa kiroho na Mungu. Kwa hiyo aliambiwa hiki kifo kinachomaanisha kilikuwa ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo mtu anayeota amekufa anajiota kabisa huko hai na kwenye ndoto anajiona yeye, alafu na pembeni anaona maiti yake. Huyu mtu inawezekana kuna vifo vya aina mbili. Anaweza akafa kiroho akapoteza mahusiano na Mungu wake. Kwa hiyo kama ukosana na Mungu wako kuna mahusiano yenu, Maanake hakuna kitu unaweza kufanikiwa kama una mahusiano na Mungu. Kwa hiyo yana pili anaweza kawa hii mauti ni mauti ya ukweli, kwamba kuna mauti inakuja mbele yake. Kwa hiyo yeye anatakiwa angalie ile season anayopitia kwenye maisha yake. Inaweza kumpa jibu Mungu hapa anasema ni kufa kiroho. Kwa mfano anatenda dhambi. Kama unatenda dhambi, unatenda muovu, unafuata, unavunja amri za Mungu, ufuate sheria za Mungu, alafu unaota ndoto unakufa, maana yake Mungu anakuonyesha unakufa kiroho. Alafu pia ukiota ndoto umekufa, nyingine sasa kaa kweli ukafa. Kwa hiyo inabidi huyu mtu apate mwongozo ili kujua na msaada ili kujua hii ni kwa sababu ya dhambi, napoteza uhusiano na Mungu. Hii ni kwa sababu kweli kifo kinaweza kikatokea mbeleni. Kwa hiyo hiyo moja ni kati ya ndoto imegawanyika. Kuna ndoto hiyo ukiota inakuwa ni kifo kweli au kifo cha kiroho au kifo cha mwilini huu.